Bwana Yesu asifiwe. Tugeithanie ikũrĩa igũrũ ũguo na gũkũ thĩ Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. The clergy, our deputy president, all leadership in the house, I'm happy to be here today. Na nĩ ndĩramenya, Your Excellency, how we came today tũtarĩ na thĩna nĩ ũndũ itu rĩtinahingũka hwaĩ. Every day it rains, barabara citũ citirahota kũgereka. Na I think in my age hatujai kuona mvua kama ile tumeona kwa wakati huu. Na tunajua kwa Biblia Mwenyezi Mungu alisema ya kwamba ametupatia rainbow ya kumbusho ya kwamba Mungu hatawahi maliza watu wake na maji. Kwa hivyo siku ya leo tukiwa huku kwetu Ting'ang'a Kiambu, turoria Ngai, turaririkania Ngai ati nĩ atũheire mũkũnga, tuona mũkũnga tũtikaninwo nĩ maĩ hĩndĩ ĩngĩ. Tumkaribishe mheshimiwa wetu ML Kimani Ichung'wa. Makofi kwa Kimani Ichung'wa. Asante sana. Your Excellency, pia mimi nilisema nikuje hapa siku ya leo. Pia mimi nataka kuhesabiwa na wale wengine kwa kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na kwĩragwo wona wahanda kwa Ngai, Ngai ti mũrĩra mũndũ ng'ũũrũ, atatulipa back. Kwa hivyo the clergy ambaye amehubiri siku ya leo, mimi sijafungua mkono mmoja, nitakuwa nimefungua mikono yangu miwili nigetha hote kuruta wega. Na nĩndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Wamacukuru. Wamacukuru anjĩra nĩ matũkwĩranĩte nake tũikarĩte harĩa, kwaya nĩ aina wega mũno. Nĩ kuonania ona niĩ nĩ ndongerera 10 tũmũnengere kĩbaũ. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, ningetaka kusema Mheshimiwa Mashua amesema na hata siku ya leo mmesema vizuri sana. Your Excellency, tumeona ya kwamba umeshikilia Kenya mzima kwa janga hii letu la mvua, na umeangalia Nairobi vilivyo. Ukiangalia Nairobi ujue bedroom ya Nairobi ni hapa kwetu Kiambu, na Kiambu ni kume floods ziko kila pahali. Hata hiyo mto Athi inatokea kule kwetu Thika. Ukienda kwa Kaimbori vile amesema pahali kunaitwa Juja Farm, mvua. Ukiingia kwa King'ara kule kunaitwa Mweki, mvua. Ukiingia kwa Kawanjiku, mvua. Kabete, mvua. Hapa mvua. Sema hii wiki yote tukae na wewe ucheze kama wewe, familia zote ambao hazina chakula wapate chakula, kwa sababu wewe ukisema neno inatendeka. Tunakuamini na tunakutambua, tunakurombotov, wewe ni mwisho, hakuna kitu ingine. Na ndio nataka kusema hivi, Your Excellency, MCA wa Ting'ang'a amesimama hapa akasema ya kwamba hawana street lighting, hawana stima. Na mimi ninakubaliana, miaka miwili hatujawekea watu stima anywhere, there is no street lighting. Kwa wakati huu tumeweka kwa budget yetu ya wakati huu, hata kabla tuende the new financial year, every constituency 50 million ya kuweka street lighting. Your Excellency, hawa watu usiku, the level of insecurity ni kwa sababu ya giza. Tukiweka street lighting, mũici ndendete kuona ũtheri. Nĩ kuonania twekĩra street lighting andũ aitũ nĩ magũkorwo me safe. Tukiheana security ya mũtũrĩre na tuheane security ya irio. Na kama vile mheshimiwa wetu amesema mashua, na siku ya leo ni vizuri. Mimi watu wa Ting'ang'a na watu wa Kiambu, mkiwa na jambo mnaniita, na sio kwa vibaya. Niĩ no kũrĩa ndĩrandĩkire kĩoneki gĩakwa na ndemwa nene. Ndĩraiga wona ndarutĩra andũ a Thika ndanyita ĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru gĩa gũkanoka kũhoya gĩtĩ kĩa gavana, toga ũru no kĩoneki ndĩrandĩkire. Kwandĩka kĩoneki, mũndũ ndakanahũrĩrwo kwandĩka kĩoneki gĩake. Onawe wĩikarĩte hau, okorwo wĩna kĩoneki gĩaku, uga kĩoneki gĩaku, Ngai wa muoyo akĩigue. Kĩ kana kĩ, just write your vision in a big number.
Ambaye atakuwa wa kusema hiyo maneno na wa kuweka muhuri, si tumwachie Mwenyezi Mungu. Hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tukifika pale, na sio kusema ati siku takuwa nasalimia governor ambaye ameketi, nitakuwa tu namsalimia na namwambia come 27, wacha tupatane. Mungu akisema ni mimi sawa, Mungu akisema ni wewe sawa, lakini wacha tu niandike my vision in bold numbers. Na nimekaza mwendo, hakuna pahali siendi. Na hata mkiwa na jambo tigai kuinamia ũthiũ, akĩrĩ kĩoneki ndĩrandĩka, inamũrai ũthiũ ndĩmwĩre. Hata ukiwa na jambo uthoni na kila kitu, nahodha ni mama, Mama Simba anasema nikaribisheni, mimi tu ni kuandika, nimeandika vision yangu na big letters. Mwenyezi Mungu ambariki Your Excellency, sina ubaya, no hitahitano, kihitahitano gikoragwo na mucindi na ũrĩa ũngĩ agacindwo. Niĩ no kĩhĩtahĩtano na ndirĩ na ũru, ona gavana ndirĩ na ũru nake, no kũrĩa ndaiga atĩrĩrĩ, ona Kiambu rita rĩrĩ rĩ, mangiuga nahodha ni mama rĩ, no sawa, na mama angĩhota rĩ, no sawa. Nĩguo ndirĩ na ũru na ndigakuagwo na ũru, na andũ matigekage ũndũ, ona inyuĩ mũkeraga nginya ciana cianyu cia tũhĩĩ na tũirĩtu, mũndũ akandĩkaga kĩoneki gĩake na ndemwa nene. Ngai wa moya akinya hau nĩwe ũheanaga, na tondũ Ngai nĩwe ũheanaga, ndũgatuĩre Ngai cira, reke Ngai agatua cira gwakinya 2027. Ngai wa moya amũrathime, na toguo ndaiga ndoka ona niĩ na guoko hingũrĩte kwaya mbai moya ici, mũcoke mweterere nginya hau hangĩ, na Ngai wa moyo amũrathime na amwĩke wega. Na kama vile nimesema, Your Excellency, Kiambu tunakuhitaji, na Your Excellency, your leadership, your leadership, Your Excellency, your leadership, Your Excellency, jipe nguvu. Mungu anakupenda na pia sisi tunakupenda. God bless you and thank you very much.
Haya, haya, huyo ndio Mama Simba. Haya, sasa nilipokuwa nimekaa pale chini, nilikuwa nimeongea na our majority leader kule parliament ambaye ako hapa, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Akaniambia ako na sherehe, ako na function huko kwake. Na jana tumemuona, sijui alikuwa wapi, alikuwa Rift Valley pahali, sijui ni wapi. Wewe unatembeanga kila pahali. Mungu amekupatia nguvu sana Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, uendelee kufanya kazi ya nchi yetu, na sababu najua unarudi kwako huko, Mheshimiwa Majority Leader ambaye umetuongoza vizuri, ningependa kukuita hapa uhutubie hawa wananchi na pia upeane contribution yako, sababu najua unarudi huko kwako kwa hiyo function nyingine. Bwana Majority Leader, Bwana Kimani Ichung'wah, welcome.
Asante Mheshimiwa Mashua, Your Excellency the Deputy President na viongozi wengine wote walioko na kanisa, hamjambo. Mũrĩega, Mwathani agocwo. Hivyo mheshimiwa amesema, Your Excellency na mchungaji, nilikuwa tuna chat, sijui kama amefuata mahubiri sana, sababu nilishinda nikimuuliza mmefika wapi, mmefika wapi. Nilikuwa na shughuli ya my parish minister mwenye anaingizwa kazi leo, parish minister mgeni. Na Your Excellency, unajua kwa kanisa letu la PCEA that is usually a very big function. Kwa hivyo nimejiomba, nikawauliza kabla waendelee sana, wakati niliambiwa mahubiri yameisha hapa, nikasema sitachelewa, hata kama nitachelewa sitakosa kuja. Na pia sababu nimeuliza governor, mmehubiriwa nini? Governor ananiambia nimeona Kahangara ndiye alikuwa anapiga makofi sana. So nikauliza Kahangara, mukire kanitha na mutirathikiriria? Kahangara kaniambia mmeambiwa msikue mkono birika, na ndio nimekuja na mkono wa kutoa, nisiwe mkono birika. Kwa hivyo, Your Excellency, because I will also excuse myself so that I join the rest of the congregation probably before you finish, you will allow me to just say one word or two. Kisha tukifika kwa mchango Nisikue mkono birika, chenye Mwenyezi Mungu amenibariki nacho niweze kutoa. Na Your Excellency, hayo umesikia akiongewa na viongozi wengine hapa. Sisi watu wa Kiambu tulipigia kura serikali yetu ya Kenya Kwanza, UDA, wewe na Rais William Ruto to the man. Sisi wote ndio uliona wabunge wetu wote isipokuwa mmoja ambaye pia tunafanya kazi na yeye, Mheshimiwa Kororia, ni wa chama chetu cha UDA, and 90% of our MCAs ni UDA. And therefore we have a big stake in the UDA government and ensuring that we support you and the president to attain all the promises and the pledges that we made to the people of Kenya. Na hapa kwetu unajua tulianzia pale Limuru in our economic forum for Limuru, na kuna mambo mengi tuliongea ambayo inahusu watu ya Kiambu, kutoka maziwa, kahawa, tea and small businesses. And I am happy, Your Excellency, sababu most of those items are under your office. Mambo ya kahawa, unajua yale matatizo tumekuwa nayo, tusaidia through the Ministry of Cooperatives na tuweza kutatua, and now our coffee farmers are able to mill their coffee within our county of Kiambu na wanaweza kuuza nje. Na hiyo ndio kazi tuliwaomba mtusaidie. Mambo ya maziwa na majani chai, I know you're also on top of it. We have seen the work umekuwa ukifanya, mambo ya kupigana na imported powder milk ili kusaidia mkulima wa maziwa wa Kenya na wa hapa Kiambu. Vile vile, Your Excellency, mambo ya biashara, we asked the president, and you know, this week we commissioned the second last market, or rather did groundbreaking. Na unajua tuna mtaratibu tumepanga wa vile wewe na rais mtafuatilia kuja kuwekelea foundation zile soko zote ambazo hawa wabunge zile zinajengwa na national government, ili mrudi mkuja mtuwekee foundation stone, na zenye zitakuwa zimeisha mtufungulie, kufanikisha ile mpango tulikuwa naye of supporting small businesses. Your Excellency, sio sababu serikali kuu inataka kushindana na serikali ya county, but it is a spirit of our constitution on complementarity of our functions. Tusaidie county kujenga masoko, then we hand over those markets to the county government to manage them. Na kwa hivyo, Your Excellency, tunakushukuru you and the president for the support you have given us. Hayo mengine umesikia, street lighting. Najua jana juzi all our members of parliament tulienda kumuona waziri na PS wa energy sababu ya mambo ya kufikisha stima, so that in Kiambu County tunataka kuhakikisha we have 100% connectivity ya stima. Kila boma iwe na stima, hata wenye wako in our rural areas wenye hawana stima. And those of us in urban areas, we get access to street lighting for security, as Mheshimiwa Ali says. And I know tumekuwa na mvutano kidogo na serikali ya county wakitaka kuweka mataa ya solar, and we encourage them to deploy the solar lighting because it is cheaper. Lakini tusiumize wananchi tukingojea solar. Just as they are doing with the markets, governor, allow them to supplement. La mwisho, Your Excellency, sisi hapa Kiambu, the only reason unaona besides wewe kuwa hapa na wewe ni kiongozi wa taifa, hatuneni na Kikuyu, it is because this is a very cosmopolitan county. Kiambu na Nairobi hakuna tofauti siku hizi. Hata vijijini ukienda huko kwa majani chai utapata watu wa jamii zote za Kenya. Therefore, we cannot afford as a people of Kiambu kuingia kwa siasa za ukabila. Na najua kuna wenye wamekuwa wakikusanya watu wakiwaambia kuna Limuru 3 ati kwenda kuongea mambo ya jamii. Jamii ambayo tutaongelelea ni jamii ya Kenya.
And for avoidance of doubt, Your Excellency, if there is anybody in this country who still has a doubt as to whether the people of Kenya have put ethnic politics behind us, they should just look at the elections of 2022 and they will know that the elections of 2022 were the first and final referendum on ethnic and personality cult politics in our country. Ningewauliza sisi wote tuweke siasa za ukabila nyuma, tuangalie Kenya as one united nation to accommodate each and every one of us the way we live harmoniously in Kiambu, bila kuangalia wewe ulitoka wapi. And I'm certain even this church, Your Excellency, as beautiful as it is, has been built by resources from people from across the country. And that is a Kenya we want to build. Na kama iko kitu imerudisha nchi yetu nyuma miaka mingi, one ni siasa za ukabila, two is corruption. And Your Excellency, unajua hapa Kiambu tumekuwa na shida, tunaonekana kama tuko na mvutano na serikali ya county. Na najua governor ametuambia mara mingi, nyinyi wabunge fanyeni kazi yenyu, muachane na yangu. And I agree with you, Governor. However, on matters touching on accountability, let me say in front of this church and before this church and the people of God, as members of parliament, we have no apologies to demand accountability, both at the national government level and at the county government level. That we shall continue to demand. Some of the issues, Your Excellency, you are talking about have already been pointed out now by the Auditor General, that the counties of Kiambu and Nairobi are leading our country in matters and accountability and misuse of public resources. That must come to an end, and I say that without any fear of contradiction, that we must bring to an end. When we point out those things, we don't point them out because we hate our governor or because we don't want to work with you, Governor. We point them out because it is what we are elected to do, to represent the people, both at the national government level and at the county level. Therefore, bear with us. Na mimi nasema hayo sababu huwa nasema mambo vile yalivyo. Wizi ukikita mizizi, iwe ni Kiambu, iwe ni Nairobi, iwe ni kwa serikali kuu, hatutaweza kutekeleza yale mambo ambayo tuliwaahidi wananchi wa Kenya. And therefore, when we point out what is going wrong in Kiambu, Governor, forgive us, bear with us. That is also part and parcel of our responsibility as leaders. And if anybody else is left out, mimi nikibaki nikiongea peke yangu mambo ya Kiambu, nitaongea until the cows come home. Na mimi sitaki kiti ya governor kama Alice. Mimi nilishatangaza yangu tu ni kusema ukweli, sababu mimi ni wa kanisa moja na Riggy G, deputy president wetu. Mungu awasaidie na tuendelee kushirikiana, and may God bless all of us, bless our county and our country. Thank you and God bless you.
Thank you, thank you very much, our leader of majority huko bunge. Yeye ndio anatuguide huko bunge vile tutafanya kazi. Na nashukuru sana. Kuna mheshimiwa mwingine amekuja hapa ambaye ni nominated councillor wa MP wa huko Gatundu North. Ningependa tu akuje asalimie watu ya Kiambu na Ting'ang'a. Kuja kuja. Wanjiru. Mnakumbuka huyu mrembo tulipokuwa tunafanya campaign, yeye ndio alikuwa amevaa zile fatigue. Yeye ndio alikuwa analinda deputy president at that time, na alifanya kazi mzuri sana na jeshi yake. Na yeye sasa alipomaliza kazi, president akaona amefanya kazi mzuri, akamnominate akakuwa ndio nominated MP wa Gatundu North. Welcome, Shiro.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, fellow leaders, the clergy, andũ a Ting'ang'a, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndiuma na ũru, andũ amwe taniĩ nĩ twagaga kwaria kanitha nĩgetha Tutikamumithie wega thĩinĩ wa Mwathani. Your Excellency the Deputy President, ngwenda gũgũcokeria ngatho niĩ ndĩ ta mũciari na ndĩ ta mũtumia thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ ya Kiambu nĩ ũrĩa ũtũtongoretie haro-inĩ ĩno ya njohi. Ithuĩ ta tũrĩ aciari tũrĩ andũ akenu na mũno makĩria nĩ ũndũ nginya wa gũtũhe Pastor Dorcas ateithĩrĩrie ũhoro-inĩ ũyũ wa njohi na makĩria mũno nginya gũtũhoera. Ndĩmũrie twĩ ta andũ a Ting'ang'a tũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria thirikari ĩthiĩ na mbere gũtũteithia maũndũ-inĩ maya ma floods. O ũguo tũrerirwo nĩ thirikari twĩtĩkĩre kũiga ciana citũ mĩciĩ tondũ kaba muoyo gĩthomo no tũkũng'ang'ana nakĩo na hau ũguo mbere. Fellow leaders, kendie ngwendaga kuga Mwathani Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na kila siku, Your Excellency, mimi niko loyal kila siku na Mungu awabariki. Asante sana.
Thank you, thank you. Haya, sasa nimeambiwa na Reverend Waweru kuna MCA kutoka huko Murang'a atisimame tu atusalimie kwa mbali, sijui ako wapi Reverend. MCA kutoka Murang'a ndio huyu. Asante sana. Welcome to Kiambu. Umeona? So Your Excellency, nilikuwa nafikiri mimi niongee sasa ndio Bwana Senator na Women Rep waongee baada nikimaliza, ndio mtaratara ikuwe mzuri. Ya kwanza ni kushukuru Your Excellency kwa kubali kukuja. Mimi nilikuwa pale ofisi kwangu, Reverend Waweru wakakuja na mzee mwingine hapa anaitwa Njoka. Huyu Njoka ambaye baba yake marehemu ndiye alipatiana hii kiwanja tuko hapa. Kwa hivyo Your Excellency, nikaandika barua nikakutumia kwako, na wiki iliyopita ukaniambia utakuja hapa, na nikafurahi sana, na nikaambia Reverend, na tunafurahi sana na to welcome again to Kiambu. Huyo mzee ambaye alipatiana hii kiwanja alikuwa councillor huko Nairobi 1963, akakuwa councillor mpaka 1969. Alipong'ang'ania kiti cha MP hakufaulu, akakaa. Mwaka wa 1983 watu ya Embakasi ambako Bazu yuko, Bazu siku hiyo Embakasi ilikuwa yote, hiyo Embakasi yote ilikuwa moja. Ezra Njoka watu wakakuja wakamwambia wangependa ng'ang'aniane hiyo kitu ya Embakasi, na ilitokana kwa sababu ya Muhuri Muchiri na Jesse Gachago waliposhikwa kwa sababu ya magendo ya kahawa, na hiyo ni historia, si kuharibu jina ya mtu. Huko Chepkube huko Uganda waliposhikwa, kiti ya Embakasi ikakuwa vacant, ndio Ezra Njoka akasimama huko na akafaulu. Akakaa mwaka moja, 1984 general elections, akasimama tena akafaulu mpaka mwaka wa 19 akakaa huko mpaka 1983 ambapo aliretire katika siasa. Bwana Njoka alikuwa mwanasiasa, mfanyibiashara, na ningependa Reverend, kwa sababu ya heshima ya huyu mzee ambaye ametupa hii plot ambaye hii kanisa imejengwa, na mnajua kanisa ilikuwa pale, ile ndogo iko pale, ndio moja na ndugu zako na sister zako tuweze kuwaona kwa sababu ya hiyo kazi, kwa memory ya baba yako na pia mama yako. Kujeni hapa. Huyu hamtaongea tafadhali, ndio sababu ya huyu ndio Njoka, Steve Njoka, rafiki yangu sana, na huyu mrembo hapa ni bibi yake. Walikuwa wamekaa Amerika sana, ndio naona.
Vile vile, Your Excellency, ningependa kuongea about Reverend Waweru ambaye ako hapa. Kama vile aliposema, yeye ndiye alikuwa chief agent wa UDA hapa Kiambu na yuko hapa, na pia yeye ni daktari wa philosophy katika KU University. Kwa hivyo Reverend Waweru, asante sana kwa kuwa kiongozi mzuri. Mheshimiwa Deputy President, ningependa kukuambia asante sana. Hivi juzi ulitupatia chakula ya relief food hapa, na ni kama ulikuwa unajua ati mafuriko itakuja. Kwa sababu hiyo chakula ulitupatia imetusaidia sana watu ya Kiambu. Tumetembea na tumepeana chakula pale Riabai, na kansela wa Riabai yuko hapa anaitwa Hezron, pale Jono, Ndumberi, Ruturu, Kamiti Anima na Moroto. Na chakula bado iko, councillors, tutaendelea kupatiana. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi pale yote ambapo pana watu wako na hiyo shida ya chakula juu ya mafuriko, tutakuja. Vile vile, Your Excellency, mashule yetu imekuwa affected sana sana, shule ya Kongo. Shule ya Kongo iko katika constituency ya Ting'ang'a, na hiyo shule imekuwa cut off completely, hakuna access kwa hiyo shule. Vile vile Chief Wandie Primary imekuwa affected, Kioriva Primary, Kamiti Anima, Kasarini Primary, Riara Primary, Mashiri Primary, Mary Immaculate Kiamumbi, Mungai Shengesha. Vile vile, Your Excellency, kuna areas ambazo tumekuwa tukipigana sana na kujaribu kusaidia wananchi wa hapa Kiambu, tukiwa na Bwana DC Titus Macharia ambaye amefanya kazi nzuri na chief ambao pia wako hapa. Vindegwa kumekuwa watu 200 wamekuwa affected na hii floods. Kirigiti watu 200 na nyumba 53 zimekuwa swept away na mbuzi tatu pia vile vile zikakuwa swept away. Hapo Riabai Kihingo sublocation kuna watu 200 wamekuwa affected na 40 hawana pahali ya kukaa. Vile vile, Your Excellency, hapa Ting'ang'a pahali ya Moroto, Ruturu na Kamiti Anima kuna watu 250 people wamekuwa displaced. Hapo Kahuo Ndumberi ambapo mimi natoka, watu 20 wamekuwa affected na watu 4 wamekuwa displaced. Kwa hivyo, Your Excellency, total hiyo ni watu 893 na watu 214 wamekuwa displaced na mbuzi tatu zimeenda na maji. Mimi ningependa kuambia watu ya hapa Kiambu, tafadhali muendelee kutuombea, kuombea nchi yetu. Ndio hii mafuriko ambayo tuko naye saa hii, Mungu asikie hiyo mafuriko na hiyo mvua. Tunasema mvua ni nzuri pale juu ambapo mafuriko haiwezi wapata. Vile vile, Your Excellency, ningependa kushukuru Bwana Muchiri ambaye ni police commander wetu wa Kiambu. Amefanya kazi nzuri sana kupigana na alcohol wakiwa na Bwana DC, Bwana Titus Macharia. Hiyo kazi wameng'ang'ana na tunaomba waendelee kufanya hiyo kazi nzuri. Vile vile, Your Excellency, ningependa kukuambia kwamba hapa Kiambu tumekuwa na program nzuri katika mashule yetu. Wiki iliyopita tulikuwa pale Ndumberi.
31,500. Mwaka hii tumepatia watu 900, 9,000 na tukapatiana milioni 52. Vile vile, Your Excellency, tumekuja na mpango mpya tunaita masomo shua na mashua. Hii mpango, Your Excellency, ni kwamba all day secondary schools in Kiambu watakuwa wakilipa shilingi 2,000 kwa term.